Wanjigi ambaye umaarufu wake ulitamba zaidi katika muda wa siku mbili zilizopita, hasa baada ya maafisa wa usalama kuvamia na kupiga kambi nyumbani kwake mtaa wa Muthaiga hapa Nairobi kwa tuhuma za kumiliki silaha. Lakini je, huyu mfanyibiashara Jimmy Wanjigi ambaye ni nadra kujitokeza kwa umma ni mtu aina gani? Nicholas Wambua anaangazia taarifa ifuatayo.
Hiyo watu ndio wanaweka pesa katika kuendesha campaign ya watu wa NASA.
Ukweli wa mambo, huyu Jimmy Wanjigi ndiye aliwasaidia tukiwa G7, akasema Uhuru na Ruto. The same Jimmy Wanjigi ndiye amekuja anasaidia upande wetu, upande wa Raila.
Jina lake linatamba tu mitaani likisambazwa na wanasiasa na fununu chungu nzima, ila sura yake katika vyombo vya habari ni nadra mno. Lakini leo baada ya siku mbili za kusakwa na maafisa wa ujasusi,
Over the last 72 hours,
mwanabiashara huyu Jimmy Wanjigi akajizungumzia mwenyewe, na katika taarifa yake akamwaga mtama kuhusu kuhusika kwake katika kuunda serikali mwaka 2013.
their government was formed in this home. In this home. Okay, these are the facts. These are the facts. Okay, and I'm going to be very clear here. It is this home that Baba here agreed to come to, to shake hands with Uhuru Kenyatta.
Wanjigi alikuwa mwepesi wa kuelezea matukio baina yake, viongozi wa Jubilee na vilevile vinara wa NASA, lakini sifa kedekede zilimwendea kinara wa NASA Raila Odinga.
If it was not for Baba, I don't know where some of my family members would be today.
Aidha, Bwana Wanjigi alikubali kuwa silaha zilizopatikana nyumbani kwake Muthaiga zilikuwa zake na zilikuwa zimesajiliwa. Je, na zile za Malindi?
Those are licensed firearms, every single one of them. And yet they want to try and say they found something big here. They never bothered to try and ask us or to justify their presence in this home.
Lakini kwa yote haya, Jimmy Wanjigi ana sura nyingine wasiojua wengi. Kulingana na chapisho la WikiLeaks la Machi tarehe 2 mwaka 2006, Wanjigi alianza mahusiano yake na serikali kuu mwaka 2002 wakati uongozi wa Rais Mwai Kibaki. Chapisho hilo linadai Wanjigi alianza kupata kandarasi za serikali kupitia kwa jamaa wa karibu wa Mwai Kibaki kupata zabuni za serikali. Zabuni ya kwanza katika serikali hiyo ilikuwa ya kusambaza magari kwa ofisi ya rais iliyomfaidi kwa kima cha shilingi milioni 500. Wanjigi pia anadaiwa kuhusika katika sakata ya Anglo Leasing kwenye chapisho hilo. Madai yanamwandama zaidi kwamba kutoroka kwake John Githongo kuishi Marekani kwa vitisho vya Jimmy Wanjigi na mwenzake kwa vitisho vya Jimmy Wanjigi Alfred Gitonga, msaidizi wa Rais Mwai Kibaki. Githongo aliyejiuzulu kutoka kwa serikali mwaka 2005 aliwahi kunukuliwa akisema maisha yake yalikuwa hatarini na kwamba Jimmy Wanjigi alitaka kumtoa uhai. Nicholas Wambua, KTN Leo.